Umesimama unaswali, utafika mahala utakuja kuacha. Wakana sallallahu alaihi wasallam yanha an qat'i al-amali wa tarki, na Mtume alikuwa anakataza mtu kukata matendo yaliyo mema. Uzangu, kama ulikuwa unafanya mema yale uliokuwa unafanya ndani ya Ramadhani, basi jitahidi ufanye, hata kama ukufika kile kiwango cha Ramadhani, lakini jitahidi kufanya, usikate kabisa. Ulikuwa umejiwekea ndani ya Ramadhani sadaka mathalan, ulikuwa umejiwekea ndani ya Ramadhani kufanya jambo la kheri, kumwangalia jirani, kuangalia maskini, kuangalia mayatima, kuangalia wajane, lisikatike hili jambo, uendelee nalo mpaka iwe ndio tabia yako, kwa sababu ndugu zangu, ule utoaji unapozidi, ile utoaji unapozidi na kheri zinapozidi, zinasababisha moyo kuulainisha, na moyo ukilainika, basi ndio unazidi wewe kuwa karibu na Allah, kwa sababu moyo ukiwa mgumu unakuwa mbali na Allah. Simenelewa? Kwa hiyo kila unapofanya yale matendo mema unazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala li Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, siku moja Mtume alimwambia Abdullah ibn Amr raza Allah zimwendee, akamwambia la takun mithla fulani, Abdullah yeye usije ukawa mfano wa fulani. Kana yakumu min al-laili, alikuwa anasimama usiku, fataraka qiyama al-laili, rawahu al-Bukhari, akaacha kusimama. Na hii ndio hali inayotukabili haki hapa tulipo, tukaulizana tangu Ramadhani imeisha, ni nani kasimama usiku? Hakika ni kipengele hiki Waswahili wanasema, ni nani kasimama katika siku usiku? Hamuoni tumekata? Sasa tusikate bado, hii ni Shawwal, turudi. Hatusemi kila siku kama ulivyokuwa unasimama tarawih, lakini ipatikane basi siku moja mbili umesimama, siku moja mbili imepita, siku umeshindwa kabisa, umeswali witri. Hata witri ndugu zangu tumesahau, tumeisahau, ambaye Mtume alihusia sana. Kwa hiyo ukiangalia hapa sote hapa tunaingia karibu asilimia zaidi ya 95 tunaingia hapa, ni wachache walioendelea. Angalia sisi tulivyokuwa tunasoma Qur'ani, hivi sasa nani anasoma Qur'ani? Hata tunaanza kutafutana, huenda hata misikiti, hata ile kufuri sio imefungia misahafu pale au ni hata misahafu iko pale juu, lakini ukienda kuichukua kama haikupitishwa kitambaa, lazima kutakuwa ina vumbi pale, kwa sababu hakuna anayeshika. Hapana, hii ndio tumekumbusha, ndio darasa la leo kwamba ndugu zangu, hapana, sisi tunataka tusikate amali tulizokuwa tunazifanya, yani hata kama sio ufanisi wa namna ile, lakini hata kiasi ulikuwa unasoma juzu moja kwa siku, basi jitahidi basi usome lau nusu juzu basi. Umeshindwa kabisa basi, haya, umeshindwa kabisa, jipangie utaratibu mpya basi, kila siku karatasi mbili. Lakini Qur'ani unayo kila siku, umeshindwa lakini unayo, lakini sio inapita siku na siku ikikupita ni moja mbili, siku ukishika unafidia zile zilofanyaje zilizokupita unalipa. Tukiwa na utaratibu huu mpaka Ramadhani mwaka ujao unaweza ukarudia Qur'ani mara nne, mara tano, mara sita, na kila unaposoma Qur'ani na kuirudia ndio inavyozidi kuwa nyepesi katika ulimi, ndio inavyozidi kuwa wepesi wa kuhifadhi. Hata ukikaa kidogo muda kidogo kuhifadhi. Na kila unapoiacha Qur'ani ndio uzito unapokuwa, na pia unazidi kuwa mbali na Allah, kwa sababu katika vitu ambavyo vinamkurubisha, sababu kubwa katika miongoni mwa sababu ni mtu kuisoma Qur'ani, kwa sababu katika Qur'ani kuna visa vya mitu, visa vimepita, kuna mazingatio mengi yanasababisha mtu moyo wake kuwa laini. Wa Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha wa indaha imra'a qala man hadhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia akamkuta kuna mwanamke, akasema nani huyu? Qalat fulana, mama Aisha akasema ni fulani. Tadhkur min salatiha, tadhkur min salatiha. Qala mah alaikum bima tutiqun, huyu tokumbuka katika ile ibada yake anayofanya, maana huyu anafanya ibada kadha wa kadha. Qala, Mtume akasema mah, acha hiyo, alaikum bima tutiqun, jilazimisheni na kile mnachokiweza. Fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu, Mwenyezi Mungu nyinyi hamtochoka mkaacha kheri na yeye akaacha kuangalia mpaka mtakapoziacha kheri na yeye anawaacha. Wakana habba dini ilaihi, asema dini iliyokuwa inapendeza zaidi kwake Allah, maadama alaihi sahibuhu, ni ile kile kitu ambacho yule mwenye kufanyaji mwenye kutenda matendo anabakia katika kile kitendo cha kuabudia. Rawahu al-Bukhari, ampokea hadithi mu Bukhari. Wa qalat Aisha radhiyallahu anha ahabbu salati ila nabii sallallahu alaihi wasallam duima alayhi, sala yenye kupendeza zaidi kwa mtume ni ile mtu alikuwa anadumu nayo, wa in qallat, hata kama ni kidogo, rakaa mbili za kiamu laili na witiri zako tatu inatosha.
Siku zingine rakaa 4. Jamaa, sio lazima rakaa 11. Sio lazima rakaa kumi.